Anawaambia wanafunzi wake wanavuka ng'ambo, wanaenda nchi ya Wagerasi. Nafikiri hiyo habari unaifahamu sawa sawa. Na wanapofika katika nchi ya Wagerasi, wanayekutana naye, wanakutana na mwanaume ambaye amefungwa na mapepo. Kama unaelewa hiyo habari, amefungwa na mapepo. Na yule pepo anapokutana na Yesu, anamsihi Yesu, anamwambia kwamba usije kututoa na kutuangamiza kabla ya wakati. Alafu Yesu anamuuliza swali, anamwambia unaitwa nani? Na yale mapepo yanazungumza, yanasema kwamba ninaitwa Jeshi, Legion. Kwenye jeshi la Warumi kulikuwa na hao wanaitwa Legion. Legion walikuwa ni wajeshi wenye idadi ya 3,000 mpaka 6,000. Jeshi la wanaume 3,000 mpaka 6,000. Sasa angalia huyu mtu anayejitambulisha, ni mtu mmoja anajitambulisha, anasema hivi, jina langu ni Jeshi. Tafsiri yake, ndani yake kule kuna legion, yani mapepo kuanzia 3,000 mpaka 6,000.
Na kuendelea.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
The man was very possessed. Alikuwa ameshikiliwa kweli kweli na demons. Ametawaliwa kweli kweli na demons. Ndugu zake wanajaribu kumfunga kamba, hawawezi. Jamaa anakata kamba, anajipiga piga, mara sio anataka kujitafuna, yani alikuwa hawezekani. Huyu jamaa hana akili, lakini Yesu anakuja anakemea mapepo, na mapepo yanarushiwa nguruwe zinaingia kwenye maji, yule jamaa anafunguliwa. Mstari wa 35 anasema hivi, watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, maana habari imeshaenea tayari. Kwa hiyo wanaenda kuliona lililotokea. Alafu anasemaje? Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mtu aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa nani jamani?
Kwa Yesu.
Pa Yesu. Alafu angalia maneno yanayofuata, maneno muhimu sana unaposoma Biblia. Anasema hivi, amevaa nguo. Kwa hiyo kabla alikuwa hajavaa nguo, si ni sawa? Na mtu ambaye havai nguo unamfahamu ni nani?
Kichaa.
Si ndio hivyo? Ana shida mahali. Kwa hiyo anasema amevaa nguo, alafu angalia sentensi anayoendelea, anasemaje? Ana akili Kwa hiyo jamaa alikuwa hana akili, ndio maana alikuwa anavua nguo.
zake.
Okay, hana akili kwa nini? Amefungwa na mapepo yanaitwa jeshi. Kwa hiyo anaangamizwa, na kwa sababu hiyo hana akili, ameangamizwa. Kwa hiyo watu wengi tulionao ni watu ambao wanateswa na shetani, wanaangamizwa na adui kwa sababu hawana akili, hawafikiri sawasawa. Umeokoka, Yesu ni Bwana, unampenda Bwana, nashukuru, lakini zinachaji. Naongea na mtu naongea na mtu sawa sawa jamani, zinachaji.
Amen.
Hii ni siri ambayo Wakristo wengi bado hawajaijua. Wakristo wengi bado hawajaijua. Tuna watu wengi makanisani ambao wako bize wanatafuta miujiza. Tuna watu wengi kanisani ambao wako bize wanatafuta uponyaji, lakini wanashindwa namna ya kutunza muujiza au wanashindwa namna ya kutunza uponyaji walionao. Inawezekana kabisa waliombewa siku fulani na wakafunguliwa, mapepo kabisa yakatoka. Aliombewa kabisa mtu fulani, akaombewa, pepo likalipuka, wakalikemea likatoka. Lakini unashangaa jamaa bado anamilikiwa na mapepo. Unajiuliza hii ngoma ikoje hii? Lazima ifike mahali usimame imara, uweze kujisimamia na mafanikio yaanze kuja. Kanisa lililo bora ni lile ambalo linamsaidia mshirika kusimama imara na sio kuanguka.
Amen.
Kama nazungumza na mtu sawa sawa.
Amen.
Sasa tuna Wakristo wengi leo ambao wao wako busy wanatafuta miujiza. Wanatafuta, si mbaya kupata miujiza, ni jambo jema, lakini la muhimu sana ni kuangalia kinachotunza muujiza. Kile kinachotunza muujiza ndio chenye nguvu zaidi.
Amen.
Kama nazungumza na mtu sawa sawa.
Amen.
Ni kweli kwamba ili muujiza utokee ni lazima upako uwepo, si ndio hivyo? Ni lazima nguvu za Mungu ziwepo zikusaidie ili muujiza utokee, ni sahihi.
Yesu anasema Mathayo 12, amtokapo mtu anaenda mahali pasipo maji, anachekishia namna hii, anaangalia jamani, lina akili halina akili. Akiliona ni lijinga, anarudi tena saba wa zaidi, wanarudi mara saba zaidi. Ndio Biblia inasema. Kwa unashangaa mtu aliombewa lakini pepo limerudi tena. Mimi nakuombea ya kwamba uwe ni mtu mwenye maarifa ya kutosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana akusaidie akupe maarifa ili uweze kutembea na muujiza, uweze kutembea na maajabu katika maisha yako. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakristo wengi wanateseka si kwa sababu hawajaombewa. Wakristo wengi wanateseka si kwa sababu upako haupo kanisani. Upako upo, ila maarifa hawana. Na inakuombea uwe na maarifa ya kutosha. Roho wa maarifa akae ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaniamini na unapokea, sema amina katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Shetani hatumshindi kwa sababu tunaweza kukemea pepo. Si hatumshindi kwa sababu tunavunja, tunavunja, tunavunja. Shetani tunamshinda kwa sababu tuna akili sawasawa na maarifa sawasawa.
Amen.
Biblia inasema Warumi 8:28, walipokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa. Wamejaa na udhalimu, wamejaa, yaani maana yake hawana akili, ni majinga. Mungu akusaidie usiwe miongoni mwao, uwe miongoni mwa watu wenye maarifa sahihi. Sema amina kama unanielewa katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura 2:11, angalia anachokisema pale. Korinto wa pili 2:11.
11 inasema, Shetani asije akapata kutushinda,
Shetani asije akafanya jamani, akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Fikra zake hazijabadilika jamani, ni zile zile. Hila zake hazijabadilika, ni zile zile. Mipango yake haijabadilika. Lakini anasemaje? Shetani asije akapata kutushinda. Maana yake kuna kitu kinatakiwa uwe nacho ili shetani asikushinde, si ndio hiyo?
Amen.
Kuna kitu cha ziada unapaswa kuwa nacho. Una Yesu, na mimi nakushukuru, umefanya vyema sana kuwa na Yesu. Nakushukuru sana. Umeokoka, unasali FPCT. Nakushukuru sana mtumishi wa Bwana, umekuja FPCT. Wewe ni mtu wa maana sana. Nakushukuru sana kwa sababu unaimba. Nakushukuru sana kwa sababu unajua kupiga makofi na kurukaruka kanisani. Lakini ongeza maarifa ndani yako.
Amen.
Ongeza ufahamu ndani yako.
Amen.
Roho wa maarifa yatawale maisha yako.
Amen.
Roho wa maarifa akija, shetani hatakushinda.
Amen.
Utazijua fikra zake, utajua mawazo yake, utajua njia zake. Ukishakuwa na maarifa ya neno la Mungu, utajua hila na udanganyifu wa shetani na utaweza kuepuka kuwa mtekaji wa shetani. Ninakuombea Bwana kusaidie usiwe mateka wa shetani katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Mlango mzuri ambao shetani anautumia kuwaingia watu na kuwashambulia hasa Wakristo, ufahamu, maarifa. Maarifa. Naongea na mtu.
Amina.
Leo nilikuombea pepo likatoka. Kwa jina la Yesu. Toka, likatoka. Baada ya kutoka na kufundisha kwa nini ufanyeje ili lisirudi. Si ndio hivyo?
Amen.
Au pia nikufundishe na wewe ukayatoe kwa wengine. Si ndio hivyo? Alafu jambo lingine ni kufundishe namna ya kukua zaidi kutoka hapo kwenda level nyingine ya kiroho. Hilo ndio kanisa ambalo linasaidia mtu kukua kwenye eneo la maarifa. Na kanisa hilo ama watu hao watakapofundishwa, hao watu mimi nakwambia watakuwa ni watu ambao hodari sana katika Bwana. Watu ni watu ambao majasiri sana katika Bwana.
Amen.
Ni watu ambao wanafanikiwa sana katika Bwana.
Amen.
Na mimi naomba uwe miongoni mwao katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninaomba Bwana akusaidie uwe miongoni mwao. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana akufungue, afungue fahamu zako na akili zako ili uweze kuwa na maarifa ya kutosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Iwe ni haja yako na kiu yako kujaa maarifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mithali 15:14. Angalia anachosema pale. Angalia anachosema pale. 15:14 Mithali.
Mithali 15 mstari wa 14.
Yes, 15:14.
Moyo wa mwenye ufahamu
Moyo wa mwenye ufahamu, na tuliangalia roho ya ufahamu wiki kadhaa zilizopita, si ndio hivyo? Sasa nasema ni moyo wa mwenye ufahamu, yule aliye na ufahamu yule,
hutafuta maarifa,
yeye huwa anatafuta maarifa,
bali kinywa cha wapumbavu
bali kinywa cha wapumbavu
hula upumbavu. Wanakula upumbavu.
wanakula upumbavu. Kwa hiyo wapumbavu wanakula upumbavu. Ah, we siwezi kuwa miongoni mwao. Yaani siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanakula upumbavu kabisa. Anasema moyo wa mwenye ufahamu unatafuta nini jamani?
Maarifa.
Unatafuta maarifa. Maanake watu wote wenye ufahamu ni wale watu ambao wameongeza bidii katika kutafuta maarifa. Ufahamu unachochea kiwango cha maarifa ndani ya mtu.
Amen.
Nilikwambia ufahamu unakusaidia kutatua changamoto. Baada ya ufahamu hekima inakuja, lakini pia ufahamu inakusaidia maarifa kuongezeka.
Amina.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Maanake mwenye ufahamu anaijua kweli, anaijua isiyo kweli. Mwenye ufahamu anajua mbaya na anajua iliyo nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa aliyonayo. Naongea na mtu sawa sawa.
Amen.
Naongea na mtu sawa sawa.
Amen.
Unajua moja ya sababu kwa nini hawakuweza kujua jema wala baya katika bustani ya Edeni, kwa sababu hawakufikishwa kwenye kiwango fulani cha maarifa na ufahamu. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Si tu kwa sababu shetani aliwajaribu, lakini pia ni kwa sababu kiwango fulani cha ufahamu au maarifa ya kujua ya kwamba hizi ni hila za shetani ili kwamba tuangamie, ndio kiliwafanya waweze kutumia lile tunda ambalo walikatazwa kulitumia. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Na ndio maana walipo shetani anawafundisha, anawaambia hivi, Mungu amewaambia msile kwa sababu mtajua mema na mabaya, mtajua, mtakuwa kama yeye. Lakini tunaona ilikuwa nzuri kuyajua mema, kwani kuna haja ya kuyajua mabaya? Hivi fikiria kama tulikuwa tunaishi leo duniani hapa, hatuyajui mabaya, yani baya lolote hamna, tusi yani alipo kichwani kwako, yani halijawahi kutokea, kwanza halijawahi kuzaliwa, uzinzi haujawahi kuzaliwa, wizi haujawahi kuzaliwa. Hebu fikiria kwamba duniani hapa tumekuwa tunaishi kuna mambo mema tu, mambo mema tu, ingekuwaje hiyo? Maanake shetani alikuja na hila zake na udanganyifu wake akawafanya Adam na Hawa waweze kujua mema na mabaya na wayafanye mabaya. Ndio hiyo unaona mtu akishajua baya anaanza kufanya bidii. Hivi likoje? Nijaribu, lina hatari gani? Anataka kutest. Unamwambia kabisa, sikiliza mtumishi wa Bwana, ukilala na mwanamke eti ukitest ndipo uoe ni dhambi. Anakuambia I have to test first. Si unaona anataka kujaribu. Hiyo ndio changamoto. Moyo wa mwenye ufahamu unatafuta maarifa.
Amen.
Mungu akusaidie uwe ni mtu mwenye ufahamu, uyatafute maarifa, uijue iliyo kweli na ujue ambayo sio kweli, na uweze kusimamia yale mazuri na yale mabaya uyakatae katika jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo roho ipo, ni roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndiye anatoa ufahamu, Roho wa Bwana ndiye anatoa maarifa. Na Mungu akusaidie, Roho wa Bwana akupe ufahamu na maarifa ya kutosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake Yohana 8:31-32, anawaambia ya kwamba mkikaa